Je, ni manabii, wachungaji, maaskofu, mitume hao watakaotekeleza huu ubaya ambao ameusema? Kwa sababu ndio wanaoonekana watakuwa wamekosewa na ubaya huo utatokana na hao kukosewa. Au mbili, je, mitume, manabii, maaskofu, wachungaji, wainjilisti, walimu hao ndio watakaozisukuma mamlaka, ndio waliozisukuma mamlaka zifanye mabaya ambayo amesema ilitakuwa kubwa baya kuliko haya wanayolalamikia?
Ili tuache kuwasema, acheni kutumia Biblia kwa sababu mnamchafua Mungu wetu, nasi hatutakaa kimya. Sasa huyu Deo Njeni akishirikiana na wenzake wapumbavu ambao wamekuwa wakisemwa na PASCHAL na MBARIKIWA, wameapa viapo vya kuhakikisha kwamba kwenye muda ambao ameusema hawa watu wanapatwa na mabaya. Sasa nguvu iliyoko ndani ya huyu Deo Njeni anayejiita nabii ni kama iliyoko ndani ya mtu fulani alikuwa anajiita Prophet Peter Nyaga. Wote ni Freemason. Kwa hiyo kuzimu imechukia, imepanga mipango mibaya juu ya watu wa Mungu. Na huyu amekuja kama mjumbe wa agano la kuzimu kuutangaza huo mpango kwa kivuli cha kwamba ameonyeshwa na Mungu, ila hiki kitu hakikutoka kwa Mungu, kimetoka kwenye ajenda walizozijadili manabii wa kuzimu, akiwepo huyu Deo Njeni kuwafuta watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wameapa kiapo cha damu kutenda mabaya, wamejifunga kwamba ndani ya muda aliyousema wahakikishe kile alichokisema kinatimia, na si muda mrefu wewe na mtandao wako uliokutuma mtajulikana wote. Kwa niseme na wewe Deo Njeni, Prophet Deo Njeni, kamwambie baba yako Lucifer kwamba kile alichokutuma tumekushtukia. Mlitoka mkakaa mahali ninyi manabii, mlizunguka duara na katikati yenu kulikuwa na madhabahu. Mlikuwa mnafanya ibada ya kishetani na kulikuwa na uwepo wa mashetani usiokuwa wa kawaida pale kwenye ile ibada. So hapo ndipo mlipotoa sadaka kwenye madhabahu na kuapa viapo pamoja na kujifunga dhidi ya PASCHAL Cassian na MBARIKIWA muweze kuwatenda mabaya. Yamkini muwatumie hata watu na silaha, yamkini muwatumie hata watu na silaha, yamkini muwatumie hata watu na silaha. Sasa nia yenu tumeijua.
Huyu kijana kaonyesha kwamba kosa la mabaya ambayo yanaenda kumpata MBARIKIWA au Cassian, kosa ni kuwasema vibaya wachungaji, wahubiri. Jibu hapa, kitu cha kufikiri haraka ni kwamba ni wahubiri, ni manabii, ni wachungaji hao, ni mitume hao, ni maaskofu hao, wanaenda kutekeleza baya hilo, kwa sababu yeye kaweka moja kwa moja kosa lao ni wanawasema vibaya wahubiri. Ingawa mimi binafsi naishi hata Cassian, mimi binafsi sisemi vibaya mtumishi wa Mungu yoyote, mhubiri yoyote, ila mimi namsema vibaya panyarodi yoyote, mtoa ramli chonganishi yoyote, tapeli yoyote, muuaji yoyote anayekuwa amevaa nguo ya kujiita mtumishi wa Mungu au mhubiri. Yaani yeyote anayefanya vibaya kwenye eneo lolote kwa namna ya yeye kujipatia mali, watu kupata hasara au watu kufilisika, akiwaahidi ahadi hewa. Mtu wa aina hiyo au anatoa ramli chonganishi ama anahusika kwenye namna moja na nyingine ya utapeli, ulaghai, mimi hao ndio ninao wakemea na nitaenda.